Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Makovu ya vidonda yakiwa bado hayajapona kwa wasanii na mashabiki wa mziki Afrika. Ni siku 34 tangu alipoondoka AKA, rafiki yake kipenzi naye akafuata. Haikuwa rahisi kwa Waafrika kuamini kwamba mwamba wa mziki wa mapiano umedondoka. Bendera ya sanaa ya mziki itapeperushwa nusu mlingoti. Costantinos Tsobanoglou, wengi tunakujua kama Costa Titch. Dunia ilifurahi ujio wako tarehe 23 Mei 1995, ukiwa ni mtoto kwenye familia ambayo baba mwenye asili ya Ugiriki na mama mwenye asili ya Afrika ya Kusini, huko katika mji wa Nelspruit, Mpumalanga. Imani yako kwenye mziki ilikuwa kubwa sana, na nakumbuka ulianza kama dancer kwenye kundi la New Ages Tees Dance Group ambalo wengi walikutambua kama dansa hapo. Rafiki yako Ommy Dimpoz anatukumbusha kipindi hicho ulishawahi kuonekana kwenye video yake Wanjira. Naam, hilo swala ndio linanikumbusha kwamba kabla hatujakujua kwenye mziki, tumekwishawahi kukuona kwenye video za Watanzania kadhaa kama dansa. Video na Vikenzi Game ulikuwepo mule. Kumbe sio hiyo tu, kwenye video yao ya Kamatia tumekuona humo. Kabla ya Watanzania kukupenda kama mwanamziki, walishaanza kukupenda kama dansa kaka. Watanzania wamefaidika sana na mziki wako. Rafiki yako Diamond Platnumz amekuweka kwenye Insta story yake akiwa ameishiwa maneno. Hajaishia hapo, ameamua kukuweka kwenye profile yake ya Instagram, japo hautoweza kuona. Hii ni kuthibitisha upendo wake kwako. Zaidi ya kushirikiana naye kwenye nyimbo kadhaa ikiwemo Superstar. Huenda kilichomgusa zaidi ni kwa sababu mauti yamekukuta ukiwa unatumbuiza wimbo wenu wa Superstar ambao umekushafika watazamaji zaidi ya milioni 7 kwenye mtandao wa YouTube. Rafiki yako kutoka Kibiti Mbosso mpaka sasa haamini kama umeondoka. Anakumbuka momenti zenu mkiwa studio pamoja, mkiwa mnaandaa nyimbo zenu za pamoja. Hapa nazungumzia wimbo wa Shetani na Moyo. Ndiyo, dada yangu Nandy anakulilia, haamini Afrika imesimama ikikulilia wewe Costa. Hao ni baadhi kati ya wengi ambao maumivu yao wameshindwa kuyaonesha, ila naamini watakukumbuka milele kaka. Matunda ya mziki wako ndio ulikuwa umeanza kuyala, maana wengi wetu tunathubutu kusema ulikuwa umeushika mziki wa Afrika na wengine walifika mbali na kuita mfalme wa mziki wa mapiano. Sio muda mrefu sana tangu uliposign deal ya kampuni ya Akon Convict Culture. Uliuona mziki wako ukienda mbali sana chini ya kampuni hiyo, lakini kinachoumiza ni kwamba hautayaona tena mafanikio. Big Flexa ndio wimbo wenye rekodi kubwa kutoka kwako, kwa kuwa wimbo pekee wa mapiano Afrika wenye watazamaji wengi katika mtandao wa YouTube, ukiwa umetazamwa zaidi ya milioni 47. Kifo chako cha ghafla bado kinaacha maswali mengi, na nini hasa kilichokuwa kinakusumbua? Taarifa za awali zinasema kwamba ulikuwa unasumbuliwa na kifafa cha muda mrefu ambacho huenda ndiyo chanzo, ila majibu yake unayo wewe na Muumba. Nikianza kusema yote uliyofanya hatutamaliza kaka, ila Afrika itakukumbuka kwa mziki wako mzuri tutakaosikiliza milele. Juhudi zako zilionyesha nini maana ya upambanaji. Pumzika kwa amani Costa. Msalimie sana AKA, mwambie uchunguzi wa kesi yake bado unaendelea na muda si punde tutapata ukweli. Amina.